J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Nyuma yangu ni mamia ya watu wa wananchi wa Yanga wakisubiri jezi pamoja na vifaa vingine ambavyo klabu yao ilitangaza siku ya jana kwamba watakuwa na ofa kabambe kwa ajili ya mashabiki wao mara baada ya ushindi kati ya Englebert wa kule nchini Kongo, TP Mazembe, pamoja na ushindi wa Real Bamako. Sasa hivi ni bado asubuhi, mtazamaji, mashabiki wa Yanga wameshaanza kupanga foleni. Naweza nikakuhakikishia ni mistari minne kama unavyoiona, mistari minne, four line. Hao wote ni mashabiki wa Yanga wakiwa wanasubiria jezi zianze kuuzwa kwa bei rahisi pamoja na vifaa vingine mbalimbali. Mtazamaji, kama hivi unavyojionea, mashabiki ndo kama hawa wanasubiri. Sasa hivi ni kama mida ya saa 3 ama 3:30 za asubuhi. Mashabiki wamefika hawa hapa. Naona wananiangalia hapa. Mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Zima.
Safi kabisa.
Nani unaitwa?
Mimi naitwa Simon aka Simon Msuva.
Nani?
Naitwa Simon aka Simon Msuva.
Oho, Simon Msuva tena. Kaka vipi?
Yeah.
Unaionaje huu mlolongo hapa?
Usema kweli wananchi tumejitokeza asubuhi hii, tunataka jezi. Tunawashukuru GSM kwa kutupunguzia punguzo la jezi. Tunashukuru usema ukweli.
Ah, okay. Wewe umefuata kifaa gani leo?
Unasema?
Wewe ni kifaa gani leo kimekuja?
Mimi nataka track kwa ajili ya mazoezi.
Track. Ah, kwa unapiga piga gym nini?
Napiga piga, spigi
Unakimbia? Ah, kweli, kweli kaka.
natoa mwili. Kweli kweli kweli.
Unakimbia hapa hadi wapi?
Mimi nakimbia kutoka Posta pale mpaka Oyster Bay.
Kweli?
Yeah.
Ah, kwa umekufuata wananchi yani inakuvutia kiasi kwamba mpaka unaweza kuchukua track za mwananchi.
Yeah, inanivutia sana.
Au kwa sababu Yanga siku hizi wanafanya vizuri ndio maana unaweza ukatamba na nguo yako.
Yote all in all, yani Yanga inafanya vizuri vile vile, Yanga ipo kwenye moyo. Yaani ninapovaa jezi ya Yanga au ninapovaa kitu chochote cha Yanga nafarijika usema ukweli.
Vipi jua sio kali?
Jua ni kali lakini kwa sababu ni wananchi haijalishi.
Haijalishi.
Yeah.
Sawa, huo ni mstari wa kwanza. Wananchi wako hapa wanasubiria jezi. Mtazamaji, mimi niko Jangwani, uwanja wa Kaunda, makao makuu ya klabu ya Yanga. Wananchi wakiendelea kusubiri jezi kutoka hapa hapa, jezi ambazo klabu yao jana ilitangaza siku ya punguzo. Mtazamaji, mashabiki mbalimbali wameshafika hapo. Usisahau kesho wana mchezo wao dhidi ya Geita Gold ya kule Geita. Wasukuma Wajita watakuja kucheza na wananchi kutoka hapa hapa jijini Dar es Salaam. Jara Mtita tunapewa nguvu na Mtita Unisex Salon, saluni bora kwa muonekano wa nywele zako, kwa wadada, kwa wakaka. Jara Mtita tunahakikisha. Kaka, mbona umenuna kaka? Mzima?
Mimi mzima.
Uko poa?
Niko good.
Mbona hauna furaha wakati klabu yenu imewafanyia mambo maajabu kama haya?
Na furaha mbona?
Una furaha?
Yeah.
Eh? Au sio?
Ndio.
Jezi gani inakuvutia kwa hizo jezi ambazo zilitangazwa jana?
Ameshachukua hapa na kuja kuchukua pensi.
Unakuja kuchukua pensi. Okay. Kwa mchezaji gani labda kwa hivi sasa huko upande wako unaona unampenda zaidi, yani amekukaa moyoni?
Mayele.
Mayele. Fiston Mayele. Kwa sababu anashinda.
Yeah.
Kwani kwa nini tusimtofautishe Mayele na mastriker wengine?
Mayele yuko vizuri, anajitahidi sana.
Anajitahidi.
Yeah.
Lakini si wapo mastriker wengine zaidi yake? Kwani Tanzania hapa au katika ligi ya Tanzania hakuna striker zaidi ya Mayele?
Wapo, lakini yule anajituma zaidi.
Vipi robo finali mnatoboa?
Tunatoboa inshallah.
Kweli?
Yeah.
Umesikia TP Mazembe huko mnaenda kucheza nao nyumbani kwao. Wameambiwa na bosi wao Moise Katumbi kwamba kama hawatashinda mchezo dhidi yenu watakatwa mshahara asilimia 25. Wewe udhani kama hii itakuwa ngumu kwenu?
Itakuwa ngumu kidogo, sio sana.
Lakini ushindi upo.
Ushindi upo.
Hata ugenini.
Yeah.
Mtazamaji, huo ni mstari wa pili wa wananchi. Naendelea kwenye mstari wa tatu. Nimekwambia wananchi wamejaa. Wananchi wanatapika sasa hizi muda bado, lakini wameshafika. Huyu kavaa jezi na anakuja kununua jezi. Ngoja nipige naye story. Kaka, mzima?
Yes.
Uko poa wewe?
Mzima vipi hali? Niko vizuri.
Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Linda Jafet natokea Bunju. Naitwa Linda Jafet natokea Bunju.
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 Umeamka saa ngapi?
Nimeamka saa 11 kuja huku.
Umeamka saa 11 kuja hapa.
Yes.
Nini kimekuleta? Nini hasa umefuata?
Kulingana na uwezo wa wachezaji wana perform, kulingana na Mama Samia kila siku anatupa hela, naona tumepata fursa ya kupewa ofa kama hizi hapa. Aisee, viongozi wa Yanga hawana baya.
Hawana bovu.
Hawana kazi mbovu.
Hawana mbambamba.
Wameua. Hapa nakuja kuchukua vitu hapa vya Vitu sio kitu.
Sio kitu, vitu.
Nimekuja kuchukua vitu.
Mimi nitaaminije sasa? Mimi nitaaminije?
Ndugu yangu, naona mzigo huu hapa nina.
Wapi?
Mzigo huu hapa. Shilingi ngapi?
Kaka, shilingi ngapi? Mbona mihela mingi?
Afu angalia ofa umetoa shilingi ngapi ngapi? Hivi vya kwangu mwenyewe.
Mimi nitajuaje labda hela umepewa upeleke ofisini?
Zingine ziko kwenye simu hapa. Sehemu ya kutoa hela bado hawajafungua. Kwa hiyo nikishamaliza hapa kuchukua vitu vyangu, bado kuna watu wengine wameniagizia. Nawatolea mzigo, naenda kuchukua mzigo.
We kabila gani?
Mimi mtu wa Kigoma ndugu yangu.
Aya, umemuha.
Mimi.
Sasa kaka, miela yote hiyo si utazoa vyote vitu?
I say, kulingana na ofa iliyopo hapa, na yeye sitaondoka na begi limejaa.
Umemwona kaka wewe, na mimi atanunulia moja, sio mbaya. Au sio?
Kweli.
Haya bwana.
Poa. Ngoja tuendelee kusubiria.
Haya, poa. Ndio, tunaendelea mtazamaji. Hapa ni Jangwani, Kaunda, makao makuu ya klabu ya Yanga. Hivyo mashabiki wanazidi kufurika mtazamaji, mashabiki wanazidi kutapika, sikwambie mtu. Raha sana pale klabu yako inapofanya vizuri, lazima uisupport kwa namna hiyo. Viongozi wengi wamekuwa wamefurahi mara baada ya viongozi wao kutoa fursa kubwa kama hii. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, tunapewa nguvu. Usisahau Clean Shave bora kwa ajili ya usafi wa mwili wako pamoja na TOK General Supply wanakwambia wewe jenga tu nyumba yako, sisi tunakuletea vifaa vya nyumba nzima.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.